Kajala ndo mtu wetu sisi ambao tunamuelewa. Mimi kama mimi yani, Kajala ndo shemeji yangu ambaye hata akipita pale naweza nikachojoa t-shirt nikatandika pale Kajala apite.
We.
Ya, nilifurahi sana na ndio maana nadhani hata mahusiano ya Kajala sidhani kama kuna interview yoyote nimewahi kuyazungumzia kiubaya, ni kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha. So lakini kwa mimi ukiniwekea hapa Posh ukaniwekea Kajala, Posh hata kura yangu moja achukue.
Eh?
Posh hata kura yangu moja ile Posh Queen mimi achukue.
Poshi.
Miaka buku na leo yanakuja kutokea. Ina maana Posh, piga hesabu wewe Posh Queen na Kajala, nani amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo? Kajala ndo amekuwa mahusiano muda mrefu kidogo na Harmonize. Sasa haitakiwi unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano miaka 4, unaachana naye, unakuja kuwa na mwanamke tena kwenye mahusiano mwaka mmoja. Yule aliyokutangulia mwenye miaka 4 yule ndo alikuwa mwanamke sahihi, ndo aliweza kuvumilia muda mrefu. Sasa
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hatimaye bwana mwanamuziki Harmonize bwana Konde Boy aliweka wazi siku ya jana kwamba sasa hivi hayuko tena kwenye mahusiano na Posh Queen. Nadhani ulikuwa unaona namna mahusiano yao yalivyokuwa yanakwenda, wenye kuponda walikuwa wanaponda, wenye kupongeza walikuwa wanapongeza. Tuzungumze baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba ame cut off mahusiano yake na Posh Queen. Karibu.
wamemwagikana, walikutana na sasa hivi wamemwagikana, wanaweza wakakutana tena. Muonekano wa Rajabu na muonekano wa ex wake ambaye ni Kajala ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana, yani kwamba ni watu ambao walikuwa wanaonekana, yani damu kila kitu kinaendana, ni kama watu ambao wanafiti. Nililizungumza mimi kwenye kituo hichi hichi na nikasema kabisa huyu Poshi hata kama yuko naye lakini bado hawezi kuifikia level ile ya yule mtu, yani Kajala.
Kajala.
Na nilizungumza kwenye kituo hichi hichi mapema sana. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa maneno yetu haya haya ndo ambayo yeye ameandikia humo kwamba anayasikia, lakini pia tuseme Kajala ni mtu mwingine. Mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao nilikuwa napenda sana mahusiano ya Kajala na Rajabu. Nilikuwa napenda ile kwa dhati. Kwanza nilikuwa nikimwona Rajabu yuko na Kajala mimi na enjoy, unajua, kwa sababu Kajala ni mwanamke ambaye nimetokea kumkubali sana, yani kwa sababu nimeanza kumfahamu Kajala Harmonize hapa mjini bado. Kwa hiyo nikafurahishwa na lile swala, ila nilivyokuja kukutana na huyu Poshi, mimi Poshi kama Poshi sikuweza kuzungumza chochote kwa sababu mahusiano ni mamlaka ya mtu, kumpenda anayejisikia. Lakini kwa mimi ukiniwekea hapa Poshi ukaniwekea Kajala, Poshi hata kura yangu moja achukue.
Eh?
Poshi hata kura yangu moja ile Posh Queen mimi achukue.
Poshi.
Miaka buku na leo yanakuja kutokea. Ina maana Poshi, piga hesabu wewe Posh Queen na Kajala, nani amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo? Kajala ndo amekuwa mahusiano muda mrefu kidogo na Harmonize. Sasa haitakiwi unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano miaka 4, unaachana naye, unakuja kuwa na mwanamke tena kwenye mahusiano mwaka mmoja. Yule aliyokutangulia mwenye miaka 4 yule ndo alikuwa mwanamke sahihi, ndo aliweza kuvumilia muda mrefu, kwa sababu issue ni kuvumilia muda mrefu, ila kila uvumilivu una mwisho. Ila umevumilia kipindi gani? Sasa kama ni mwaka mmoja, miaka miwili hapa kati, inaonekana leo Poshi tena mbwai. Tunarudi kule kule tu kwamba Kibega alichokakizungumza ndo kile kile, swala la upepo wa Poshi hilo jambo jingine. Kajala ndo mtu wetu sisi ambao tunamuelewa. Mimi kama mimi yani, Kajala ndo shemeji yangu ambaye hata akipita pale naweza nikachojoa t-shirt nikatandika pale Kajala apite.
We.
Ya, nilifurahi sana na ndio maana nadhani hata mahusiano ya Kajala sidhani kama kuna interview yoyote nimewahi kuyazungumzia kiubaya, ni kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha. So sijapenda pia kuachana naye huyu Posh Queen ama kumwagikana naye kwa namna moja ama nyingine. Maana watu wanasema tukizungumza wameachana ni kama wameoana. Sikupenda kwa sababu mahusiano raha yake yawe marefu.
Lakini pia mwanamuziki Harmonize, au sio? Harmonize ameongeza hivi, ameandika hapa, anasema kwamba ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu. Hii imekaaje hii?
Ni kweli iko hivyo kwamba kila linalotokea ni kweli limepangwa na Mungu, lakini issue iko hivi. Mimi pia Mwenyezi Mungu ameniumba, amenipa mamlaka yangu ya kuendesha kitu changu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachokifanya yeye yuko pamoja na jambo lako wewe lolote lile, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nalo. Sawa, sio kwamba anakupangia, hapana. Ndio maana akakupa halmashauri yako ya kichwa ufanye unachotaka wewe, ila yeye yuko pamoja na wewe. Sawa?
Wewe ukiendesha pikipiki unaendesha lafu, kwani Mwenyezi Mungu si anakuona? Likija likikukuta utasema Mwenyezi Mungu ametaka. Ndiyo, ametaka. Kwa nini ametaka? Kwamba yeye yuko pamoja nalo. Si ulikuwa umelitaka? Kwani ulivyokuwa unaendesha pikipiki lafu kujua kwamba inaweza ikatokea ajali? Kwa maana yake Mungu yuko pamoja na wewe kwa lolote. Mwenyezi Mungu hana hasara na wewe wala hana faida na wewe, ila yuko pamoja na wewe. Unalolitaka ama unaloliomba, hilo hilo atakupa kwa wakati ambao yeye anaona ni sahihi kwake kulitoa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kweli Mwenyezi Mungu yuko pamoja na Rajabu, iwe kwa baya iwe kwa jema, ila wasiseme Mwenyezi Mungu ndio ametaka. Mwenyezi Mungu hataki baya kwako wewe kwa sababu amekuumba kwa mapenzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataki baya kwako wewe, wewe ndo unalitaka baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe tu, baya lako kauwe, kachinje, kazini, yuko pamoja na wewe, ila sio yeye ndo ametaka. Kwa hiyo asiseme kuachana akasema Mungu ametaka, au kumwagikana akasema Mungu ametaka, sijui kupigana Mungu ametaka, nimeendesha gari lafu nimepata ajali ukaniambia Mungu ametaka. No, mimi ndo nimetaka. Kwani nilikuwa sijui kwamba huu mwendo ninaoendesha lafu inaweza ikatokea ajali? Lakini Mungu yuko pamoja na mimi kwa kile ninachokifanya. Sijui unanielewa? Kile nitakachokifanya Mungu yuko pamoja na mimi kwa sababu ndo kiumbe wake na yeye ndo mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo anapozungumzia hivyo asiseme Mungu ametaka, hapo Rajabu atakuwa ananikosea. Huo ni uongo, asimshirikishe Mungu tena kidesign hiyo. Mungu yuko pamoja na yeye. Yaani pamoja na wewe namaanisha wewe sasa hivi unakimbia, lakini tuko msafara mmoja. Wewe unakimbia, mimi natembea. Sawa? Lakini msafara ni mmoja, lakini wewe uko mbio. Utaharaka kufika kule. Mimi nitakuwa taratibu. Kitakachotokea kule cha haraka wewe utakiwahi kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa pamoja na wewe, sio nimetaka. Ningetaka mimi na wewe wote tungekimbia. Tuko sawa hapo? Kwa hiyo unaposema Mungu naye ametaka, unamshirikisha Mungu, hiyo kwetu ni shiriki.
Amezidi kuandika ujumbe mrefu, anasema kwamba kama sio waumini sana basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule.
Yeah, hapo unapo ni sawa, ila yani kwamba mtu asiyokuwa na uelewa anaweza kaelewa tofauti kwamba Mwenyezi Mungu akitoa akakupa wewe kitakuwa cha kwako wewe, ila sio mwanadamu atoe akupe wewe alafu kiwe cha kwako wewe. Mimi naweza nikatoa kitu nikakupa wewe na akaja mwingine akakichukua na kikafika mikononi kwake atakitumia, ila Mwenyezi Mungu yeye ndo kama alikiandikia kile kitu cha kwako wewe, hata kama nimeenda kumpa mtu mwingine hapa hapa duniani au ahera, Mwenyezi Mungu hicho kitu atakirudisha, kitafika kwako. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu kweli alipanga cha kwako wewe au cha Harmonize, cha fulani cha fulani, kitabaki tu kwa chako hata kama hutokiweka mikononi kwa hapa duniani, lakini hata ahera kama una imani wewe mwanadamu, basi kinaweza kikafika. Mwenyezi Mungu anadhihirisha kwamba hiki kilikuwa cha kwako. Yes.
Lakini anasema kwamba jamani, nimesha mwagana. Anasema kwamba kwa sasa sipo kwenye mahusiano na Poshy Queen, ila tu naomba nisihusishwe kimahusiano na mwanamke yeyote kwa sasa. Anaomba asihusishwe kimahusiano na mwanamke yeyote kwa sasa hivi.
Kwani mahusiano yeye anahusishwa na nani? Yes, anajihusisha mwenyewe. Kwani ametoka kwa wanawake wangapi na aliongea mangapi? Yeye mahusiano yake anajihusisha mwenyewe, hakuna anayekuhusisha kwenye mahusiano. Hebu jamani, tutanue IQ kidogo katika fikra za haraka. Mwanamke nimtake mimi, uniambie umenihusisha wewe, au umekutana naye wewe onekana amekuhusisha wewe mwenyewe unajihusisha, tunaona. Na mpaka inafikia time unaonyesha kwa matendo hata kwa matamshi unajihusisha wewe. Akae kimya, asijihusishe yeye, aseme mimi sijihusishi. Alafu tutakapomkuta amejihusisha na mahusiano tutamuuliza, wewe ulisema haujihusishi na mahusiano?
Anasema hivi, anaomba msimuhusishe kimahusiano na mtu yoyote, msimuhusishe.
Tunamuhusishaje pasipokuwa yeye hajawa naye? Nani amewahi kumuhusisha yeye na mwanamke mwingine zaidi ya yeye mwenyewe? Alikuwa na Olpa, tulimuhusisha, alituonyesha tukahusisha. Akawa na mwingine yule pale nani KJ, tulimuhusisha, alijihusisha mwenyewe tukahusika naye. Akawa na Poshi, tulimuhusisha. Sisi ndio tunahusishwa na sisi tuhusisha. Sawa. Wewe unapozungumzia hayo ni maneno fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine unapokuwa uko kwenye maumivu lazima uyazungumze, au vipi?
Kwanza kitendo cha kuonekana wewe unakuwa na mahusiano na mwanamke ambaye hujamuoa, alafu ukawaambia watu nimeachana naye, labda nimemuacha, alafu unasema nimeachana naye, sawa, sitakuwa na mtu mwingine. Hapana, kuna maneno mengine tuwe tunalinda, hata kama tunazungumza kwa sababu ya kutengeneza kitu kilicho bora zaidi kwenye mionekano ya wanadamu wenzetu, lakini tuangalie na kufikiria nyakati zijazo ili tusije tukapata shida kwenye kuyabadilisha maneno. Sababu unaposema mimi sasa hivi sijui sina mahusiano tena na sitaki, usinihusishe sijui, ni maneno ambayo kiukweli kwa mtu mwenye IQ akiyafikiria anaona kama huyu anaongea analopoka.
Anasema kwamba kwa sasa hivi anahitaji muda wa kutulia ili kutafakari wapi anafeli, wapi anapatia.
Sasa anamwambia nani kama anahitaji muda? Hilo si jukumu lake yeye mwenyewe.
Ameandika hapa, anasema kwamba I need time to take care of me. Nijifunze zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze.
Sasa huo muda atajifunzia wapi? Wewe umechukuliwa mchezaji mpira uko uwanjani, au uende mazoezini, au chezi mechi. Unategemea utajifunza wapi? Lazima uendelee kuwepo uwanjani ndipo wewe unajifunza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo aendelee kuwepo uwanjani, akitaka kujifunza sahihi aendelee kuwepo uwanjani. So uniambie unatoka uwanjani unataka kujifunza, unaenda kujifunza nini sasa?
Kwa hiyo unatamani kumuona Kajala anarudi kwa Harmonize ama imekaaje?
Mimi matamanio yangu sina, kwa sababu mwenyewe ameshasema tusimuhusishe. Kwa hiyo hata kama nikisema natamani bado ataona kwamba namuhusisha tu. Mimi nachotamani yeye kwa hatua alofikia kama mwenzangu, Muislamu mwenzangu, binadamu ambaye amekamilika, nachotaka mimi nione ndoa tu kwamba ameoa basi, ili nimpe heshima yake kama mume na mkewe nimpe heshima yake kama mke. Lakini ikiwa mwendo huu ile, kwa sababu kadri umri unavyosogea busara lazima ziongezeke. Mwenyewe anaongeaga maneno mazuri sana kwamba huu ni sio kitu kizuri na nini na nini, lakini mara nyingi wanaohusika na hivyo vitu ndio wanaovijua na ndio rahisi kuvizungumzia, lakini ishi kwenye utekelezaji. Labda anachokizungumza awe mtekelezaji nacho tu, akikitekeleza yeye, mimi nitakuwa nyuma yake.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.